Mfahamu Faru Fausta. Habari ambazo zimetrend kwa sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari ni kifo cha Faru Fausta. Faru ambaye alikuwa akihifadhiwa katika banda maalumu ndani ya hifadhi ya taifa ya Ngorongoro iliyopo jijini Arusha. Lakini je, unamfahamu Faru Fausta ni nani na kwa nini alipata umaarufu mkubwa? Makala haya yatakupa majibu kamili. Faru Fausta ni mnyama jamii ya faru weusi au kitaalamu Diceros bicornis, wanyama ambao wako kwenye hatari kubwa ya kutoweka duniani. Faru Fausta inaaminika kuwa ndiye faru aliyeishi muda mrefu zaidi. Kumbukumbu za maisha ya Faru Fausta zinaonyesha kuwa faru huyu aligunduliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1965 katika mbuga za hifadhi ya Ngorongoro. Faru Fausta aligunduliwa na mwanasayansi mmoja kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati huo alikuwa anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 3 hadi 4. Sababu kubwa ya kutoweka kwa kasi kwa wanyama hao duniani inatajwa kuwa ni thamani kubwa ya pembe zake ukilinganisha na faru wengine ambao zimekuwa zikiwindwa mno na majangili duniani kote. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa sasa duniani kote kuna jumla ya faru weusi 5500 pekee, na kati ya hao 200 wapo nchini Tanzania na 50 wanapatikana katika hifadhi ya taifa ya Ngorongoro. Mbali na kuwa faru mweusi, lakini pia Faru Fausta alikuwa akishikilia rekodi ya dunia ya faru mwenye umri mkubwa zaidi akiwa na miaka 57 mpaka alipokufa Disemba 27 mwaka 2019. Katika umri wake huo, faru huyo jike hakuwahi kuzaa. Hiyo inatajwa kuwa huenda ndiyo sababu iliyomfanya kuishi maisha marefu zaidi kuliko faru wengine. Kutokana na umri wake kuwa mkubwa, maisha ya kukaa porini yalionekana kuwa changamoto kubwa kwa Faru Fausta. Alikuwa akishambuliwa na wanyama wakali kama fisi na kusababisha awe na vidonda vingi vikubwa mwilini. Wataalamu wa masuala ya wanyamapori wanaeleza kwamba sababu ya umri mkubwa, Faru Fausta alikuwa hawezi tena kujilinda dhidi ya maadui zake, na hiyo ndiyo sababu iliyofanya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuamua kumtoa porini na kumweka kwenye banda maalumu. Faru Fausta alitolewa porini mnamo mwaka 2016 na kuanza kuishi kwenye makazi yake mapya chini ya uangalizi wa karibu wa wataalamu wa wanyamapori. Kwa mujibu wa mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, Dr. Fred Manongi, faru huyo alikuwa chini ya uangalizi maalumu kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita, na licha ya gharama kubwa kutumika kwa ajili ya kuendelea kumtunza, afya yake ilikuwa ikizidi kuzorota kutokana na uzee hadi alipokufa. Gharama za kumhudumia Faru Fausta zimewahi kuibua gumzo kubwa bungeni mwaka 2017 kutokana na baadhi ya wabunge kuhoji ni kwa nini serikali inatumia fedha nyingi zilizokuwa zinatajwa kufikia shilingi milioni 16.2 kwa mwaka kumhudumia faru huyo. Mamlaka zinazohusika zilitoa sababu ya kutumia fedha nyingi kumhudumia faru huyo, na kubwa ni kwa sababu yeye pia alikuwa akiingiza mamilioni ya fedha za kigeni kutokana na watalii waliokuwa wakifika kumwangalia kutoka sehemu mbalimbali duniani. Faru mweusi mwingine wa jamii hiyo mwenye umri mkubwa alikuwa anaitwa Salio na alikuwa akiishi nchini Kenya. Alifariki mnamo mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 40. Kufuatia kifo cha faru huyo aliyejipatia umaarufu mkubwa duniani, timu ya watafiti na madaktari wa mifupa ikiongozwa na mtafiti mkuu mwandamizi TAWIRI Dr. Ernest Mjingu ilifika katika hifadhi ya Ngorongoro kwa ajili ya kufanya utafiti, na majibu yaliyotolewa yanaonyesha kwamba alianguka na kufa kutokana na matatizo ya moyo yaliyochangiwa na uzee. Kenneth Moses, Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment au kututembelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na kwaheri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.